Mungu yetu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa sababu ya mwaka hii ambayo tumeingia Bwana, iwe ni mwaka yetu na Mungu. Wewe umetulinda mwaka iliyopita Bwana, tunakushukuru. Wewe ni Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Asante Mungu aishiye milele, kwa sababu wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Ibada yetu tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, utubariki na yende uonekane katika neno lako, hata katika sifa Bwana Yesu. Wewe ni Mungu yetu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa sababu tukianza uwe pamoja nasi, tukiona mwisho wa ibada hii Bwana Yesu, tunakubariki jina lako, tunasema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Mkononi mwako Bwana ulinde, kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ni Baba, na katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine mzuri, nataka niwaite waimbaji wakuje hapa mbele, wachukue nafasi yao, twende tumwabudu Mungu na kusifu. Hii siku ni siku yetu na Mungu. Kwa hiyo nataka niwakaribishe waimbaji, karibuni mchukue nafasi yenu. Karibu sana Mama Debora, nitawakaribisha.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Unastahili Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuabudu mchana leo kwa maana unaweza. Pokea sifa na heshima Bwana. Enzi na mamlaka zina wewe mchana wa leo Bwana. Tunakuabudu na kuliheshimu jina lako. Asante Bwana Yesu. Oh, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, hakuna kama wewe. Ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe. Ni wewe, Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Aliye hai. Baba, tunaomba na hata kuamini. Haleluya. Siku nyingine njema Bwana ametupa ili tukaweze kumsifu. Tuna bahati sana kuwepo katika nyumba ya Bwana. Sio jambo la kawaida, sio jambo la mchezo, lakini imegharimu mkono wa Bwana sisi kuweza Kuhusika na kuwepo katika nyumba ya Bwana katika mwaka huu mpya, katika mwezi wa kwanza, ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya! Hatuchukulii tu kwamba ni jambo la kawaida, lakini tunachukulia ni neema ya pekee ambayo Mungu ametupa ili tukaweze kuanza mwaka vizuri, ili tukaweze kuanza na kufungua mwaka wetu vizuri, tukianza kwamba mlango wetu wa Januari utaongoza miezi inayoendelea na itakuwa miezi ya baraka katika maisha yetu. Haleluya! Twende tukamsifu Mungu. Haleluya! Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Aliye kama Mungu wa Israeli. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Aliye
Ambaye ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wetu, ataenda kutubariki mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tumlete Mama Ann, ataenda kuomba, alafu tupate kumleta mhubiri ya siku ya leo, alafu Mungu atatubariki sana. Karibu sana Mama Ann, Mungu wa mbinguni akubariki.
Tuombe, tuamini katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo. Tunashukuru jina lako kwa kuwa wewe ni mwema Baba. Kama sio wewe hatungekuwa mahali hapa Jehova, lakini siku ya leo ukiwa umeamua sisi tutakuwa hapa Baba. Tunaomba baraka kutoka mkononi mwako Jehova. Wakati huu tunaenda kusikia neno lako Mungu wa Israeli. Unasema unaandaa meza walaji wakiwa Baba, na sisi ndio umeandalia hii meza Jehova. Wacha Roho Mtakatifu atawale ndani yetu Mungu, ile mbegu mhubiri atatoka nayo ndani mwake Jehova, yenye umemimina ndani yake Jehova, wacha itusaidie na imee katika jina la Yesu. Mbariki na neno Jehova, mjazie Roho wako Mtakatifu, na akitufundisha wacha hata sisi tusikie Mungu wema wako na fadhili zako. Ni asante kwa kuwa wewe mshindi na uko na nguvu Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante sana Mama Ann. Basi nataka tu unisaidie kwa mikono tumkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ni mwinjilisti wetu, ataenda kuchukua nafasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni karibu sana kitu mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo tena, siku yetu ya tatu tukiwa mahali hapa katika lunch hour, na tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tangu Jumatatu mpaka leo Bwana amekuwa pamoja nasi, na tunamshukuru Bwana maana tunaendelea kuendelea kupokea kutoka kwake, na nasema Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo karibu sana katika ibada zetu za lunch hour ya masaa hizi za neema. Nasema tu Mungu akubariki sana. Karibu ambao umekuja na hata wao ambao uko huko nje na hata wao ambao unatutazama, nasema karibu sana tunapoenda kupokea neno la uzima mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa wakati huu tu bila kupoteza muda, nataka twende tuongee kuhusu urejesho. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaongea kuhusu urejesho na tutaenda kusoma maandiko katika kitabu ya Amos pale ile mlango wa 9 mstari wake pale na wa 11 mpaka 15 pale, na najua Bwana ataenda kuongea na maisha yetu mchana wa leo, maana Bwana ana mpango mwema. Ndio maana uko mahali hapa mchana wa leo ili apate kumtafuta uso wake au kusikia anasema nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja kwa moja tu naomba tu mtu ambaye atasoma na Mungu wetu ataenda kutubariki. Soma tu Amos 9 mstari wa 11 na 12, alafu usimamie hapo kwanza, alafu tutaendelea.
Amosi 9 mstari wa 11 na 12.
Ndio.
Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo.
Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alibariki neno lake. Basi mchana wa leo, asante sana. Tunaenda kuongea kuhusu urejesho kwa muda mfupi ambaye Bwana ametupa mchana wa leo. Kwa hiyo kwa ambao unanisikiza, naomba tu unisikie vizuri na uelewe neno la Mungu. Biblia inasema mahali tumesoma, basi na siku hiyo nitaenda kuinua nyumba, maskani ya nyumba ya Daudi iliyobomoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli maneno haya, ni wakati Mungu alikuwa anataka kurejesha watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana akasema ambaye inatoka kwa kinywa cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ni kinywa cha Mungu. Hii neno tunasikia sasa hivi ni kinywa cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu alikuwa ananena na wana Israeli kwa wakati huo wa mapito mingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uhamisho mingi, kama jinsi watu wengi alihama. Hata wakati huu ya hii COVID watu wengi hata alihama kwa mamoji, wengine hata walipoteza kazi wakaenda kazi zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anasema ataenda kurejesha ile kazi yako, ataenda kurejesha. Haijalishi umepoteza nini, mtu wa Mungu, kile tu ambayo utafanya, mtu wa Mungu, angalia msalaba wa Yesu, angalia Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wezaye kurejesha, wezaye tena kujenga. Haleluya! Hata kama imeporomoka, Yesu anasema kwamba ataenda tena kujenga, ataenda tena kusimamisha. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Mchana wa leo, mtu wa Mungu, usitishwe na yale umepitia, usitishwe na yale umepoteza. Najua umepoteza mingi sana, mpaka ukawaza, mpaka ukakosa jibu, lakini nina jibu mchana wa leo kwamba Yesu anasema kwamba katika maandiko matakatifu kwamba ataenda tena kurejesha, ataenda tena kusimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haijalishi, Mungu wetu ndiye muweza wa kila jambo. Haleluya. Inanitia moyo haya maneno. Nimefika mstari wa ngapi? 14. Hebu endelea. Endelea hiyo 14.
Nami nitawapanda katika nchi yao,
Na anasema nami nitapanda katika nchi yao,
wala hawatang'olewa tena.
ala hatang'olewa tena. Sema sitang'olewa tena.
Sitang'olewa.
My God, haleluya. Naye nitapanda katika nchi yao na haitang'olewa tena. Haleluya. Ehe, endelea.
Hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa,
Haitang'olewa tena katika nchi yao niliyoapa, asema tena Mungu wangu.
asema Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye anasema maneno haya, sio mwanadamu. Mungu sio anasema. Ndio maana anasema mtu wa Mungu, kuna kitu ambaye itarejeshwa. Kuna yale Bwana ataenda kurejesha mwaka huu. Ni mwaka wetu ya kurejeshewa. Ni mwaka ambaye tutaenda kuchukua yetu ambaye imepotea, anaenda kurejesha. Na anasema na nitakupanda tena katika nchi yao ya yenyu. Bwana Yesu apewe sifa. Utapandwa tena. Mtu ambaye anapanda ni nini? Kuna kile utapatiwa. Haleluya. Kuna kile utapatiwa, na nitapanda katika nchi yao na haitang'olewa tena. Sema sitang'olewa tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Sitang'olewa tena katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Najua adui anang'oa watu na anasongesha. Jina la Yesu libarikiwe. Anakubadilishia mambo, hali ambayo sio yako, lakini anakusudia tu kukubadilishia kitu ambayo sio yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye tuko katika mwaka mpya, na ninajua mwaka huu mimi najua ni mwaka wangu wa kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda mbali, tutarejeshewa chochote adui amepoteza, ameiba, maana yeye ni mwizi. Biblia inasema kazi yake ya kwanza ni kuiba. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ameiba chochote nini, lakini Mungu anaenda kurejesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni furaha, utarejeshewa furaha yako, utarejeshewa furaha ya nyumba yako, utarejeshewa furaha ya watoto wako, utarejeshewa furaha ya kazi yako, utarejeshewa furaha ya huduma yako. Nasikia mchana wa leo nikwambie, nikutie moyo mtu wa Mungu. Najua umeongea mingi maana umepoteza, lakini mchana wa leo Mungu anasema ataenda kurejesha, ataenda kukurejesha tena, ataenda kurejesha ile furaha yako. My God, haleluya. Mungu ataenda kurejesha, Mungu ataenda kurejesha. Haijalishi mtu wa Mungu, mama, haijalishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi, haijalishi, haijalishi.
Unawaza hiyo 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 hiyo, unawaza hiyo hiyo, haijalishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haijalishi, haijalishi, Bwana anajibu, anasema kwamba atakurejeshea tena. Haleluya. Atasiba tena. Hata kama adui ametoa mahali ambayo amepitisha akiiba, Mungu anaenda kuziba tena. Anasema nitarejesha tena, nitasimamisha hiyo nyumba ya Daudi. Daudi ya leo ni mimi na wewe, mtu wa Mungu. Haleluya. Sio wale tena Mungu anaongea nao, ni sisi ambaye tuko katika ulimwengu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi ni mimi, wana wa Israeli ya leo ni mimi, ni mimi na wewe. Bwana anaongea mchana wa leo, ataenda tena kuregesha, ataenda tena kupanda katika nchi yao, na anasema na itang'olewa tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sitang'olewa tena. Jina la Yesu libarikiwe. Nitakaa na hiyo kazi mzuri, itaendelea kupanuka, hiyo huduma yangu itaendelea kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Oh yes, upendo katika nyumba yangu utazidi kwa jina la Yesu, maana Mungu anaenda kurejesha, Mungu ataenda kusimamisha tena. Oh yes, Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwema, wapendwa. Usiangalie katika hali ya kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia msalaba wa Mungu. Tazama msalaba wa Yesu. Tazama Mungu pendwa. Mchana wa leo Mungu anasema na maisha yetu. Ataenda tena kurejesha. Napoenda kumaliza. Lakini sijui kama unasikia maneno haya vile mimi nasikia, mtu wa Mungu, maana mimi nasikia ni mazito sana katika maisha yangu. Soma katika Ayubu pale mlango wa 8 pale, twende. Hebu soma mstari wa 21 pale na 22.
Bado atakijaza kinywa chako kicheko.
Ehe, rudia.
Bado atakijaza kinywa chako kicheko,
Bado atajaza kinywa chako kicheko
na midomo yako ataijaza shangwe.
na midomo yako itajaza shangwe.
Hao wakuchukiao watavikwa aibu. Hao wakuchukiao watavikwa aibu,
Baba kuchukiao atavikwa aibu,
nayo hema ya mwovu haitakuwako tena.
naye hema ya mwovu haitakuweko tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia baada ya kurejeshewa ni nini inafuata? Ni kicheko. Bwana anasema na tena utajazwa kicheko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Utajazwa. Haleluya. Utajazwa. Haijalishi umekasirika, lakini Mungu anasema utajazwa tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale maadui wako atafikwa nini? Aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina la Yesu, na inua mikono yako, sema leo kwa jina la Yesu, maadui wangu watafikwa leo wa aibu kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema yes. Bwana Yesu apewe sifa. Na maadui wangu, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unajua maadui wako ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Chochote ambaye haitaki uendelee kwa maisha yako, hiyo ni adui wako. Haijalishi ni nani. Haijalishi ni dada yako, haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, haijalishi ni ndugu, my God. Lakini maandiko yanasema atavikwa aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana Mungu ataenda kukujaza vicheko na ataweka kinywa chako shangwe. Haleluya. Kumbe mambo mawili hizo, kicheko na shangwe. Haleluya. Shangwe ni nini? Ni ile Yaani ni kwangu nikifikiria ni kama furaha mara mbili. Haleluya. Furaha mara mbili. Kuna ile ambayo inakuja ya kwanza na kuna ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Kuna ile ya kucheka kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna ile ambayo ni mpaka unataka kuruka. Mpaka unashangilia mpaka unataka kuruka. Haleluya. Yaani imeingia mpaka ndani ya moyo. Imetoka. Haleluya. Furaha na shangwe. Bwana Yesu apewe sifa. Utaweka hiyo mdomo wako shangwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amini tu Jehova, maana anaweza Mungu wetu. Anasema atavika maadui wako aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu avike aibu leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Yule ambaye nilikandamiza mwaka ule, mwaka huu hataniweza, maana mkono wa Mungu uko juu ya maisha yangu, na Bwana ataenda kuniregeshea. Bwana ataenda kuniregeshea mali yangu. Bwana ataenda kuregesha furaha ya maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Mungu alikuwa anaongea na mtumishi wake Ayubu. Haleluya. Baada ya mambo mengi, mnajua historia ya mtumishi ya huyu mzee anaitwa Ayubu. Yale amepitia, yale amekutana naye katika maisha. Ikitendeka mambo mazuri, unakuta wamama anashangilia, anatoa shangwe, anatoa ile ngululu. Haleluya, anashangilia, unasikia sauti ingine mzuri sana ya kuvutia. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mchana wa leo, mtu wa Mungu, sitataka kuongea maneno mengi, lakini kile nataka nikwambie, Mungu ataenda kukuregeshea chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Ataenda kukuregeshea. Sisi ni mabaki, ili imesema mahali hapa, mabaki ya Edomu. Bwana Yesu apewe sifa. Mabaki ya Namanga. Mungu anasema mchana wa leo. Haleluya. Korona imekuja ijatua sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Tuna sababu ya kumwambia Bwana ni asante. Mungu anasema mchana wa leo ataenda kukuregeshea. Ataenda kukujaza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tuamini neno la Mungu wapendwa, maana Mungu ni mwema katika maisha yetu. Haleluya. Na Bwana atatubariki sana. Imeisha hiyo? Imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki sana. Sitataka kuendelea sana, lakini kile nataka kusema nikimaliza, mtu wa Mungu, hebu mwaka huu inua imani yako. Najua Mungu kutenda kazi katika laini ya imani pia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu kutenda kazi katika laini ya imani au katika mtu ambaye ana imani. Jina la Yesu libarikiwe. Imani inatenda mambo. Ikiwa umesikia maneno haya na uamini, Mungu anatenda mambo katika maisha yako. Hebu tu chukua maneno haya na uamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu atatenda katika maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe. Haijalishi nini umepoteza nini, lakini Mungu anasema tena ataenda kurejesha. Na ataenda kukupanda tena katika nchi yako. Atakupanda katika nchi yako na hutang'olewa tena kwa jina la Yesu, maana Mungu aliye hai. Kazi yako haitang'olewa tena, huduma yako haitang'olewa tena kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Church